Karibu sana ndugu mpendwa kwenye chaneli yako nzuri kabisa, tuweze kufahamu moja kati ya tahadhari ambazo unakumbushwa kuweza kuzichukua mapema kabisa kabla hujaweza kutumia nyama ya kwale. Ni kwamba pindi ambapo utatumia nyama hii ya kwale kwa kipindi kirefu ama kwa wingi zaidi, inaweza ikasababisha mambo gani ama ikaleta shida gani? Hii inaweza ikasababisha madhara kwa upande ule wa figo. Hivyo inatakiwa kama ni mtu ambaye unasumbuliwa pia na matatizo ya figo, inatakiwa basi uhakikishe unajiepusha na ulaji wa nyama ambayo inakuwa ni ya kwale. Lakini kwa wewe ambaye uko salama, basi hakikisha hata kama unaitumia, tumia katika hali ambayo inakuwa ni ya uchache. Wataalamu wanakushauri ya kwamba hata kama utatumia, tumia basi vizuri na mlo mwingine ambao utakuwa ni wa kubalansi ama kwa kiwango ambacho kinatakiwa, sio kwa sababu umefahamu ya kwamba ina faida basi ukafakamia kama sehemu ya chakula ukala kwa wingi. Lakini pia hii mara nyingi inapelekea kuweza kujenga mawe katika figo. Sasa inategemea na jinsi ambavyo utakavyokuwa unatumia, na kama utakuwa unaitumia kwa wingi kupitiliza, tambua ya kwamba hii inaweza ikapelekea mawe kujijenga kwenye figo, na pindi ambapo kutakuwa kuna mawe, ina maana kuna madhara mengine ambayo yanaweza yakajitokeza, na mwisho wa siku basi ikahitajika pengine operation kuyaondoa mawe hayo, ama ikapelekea figo kabisa kuweza kufeli na mambo yasiwe vizuri. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini pia na ulaji wa nyama hii ya kwale. Lakini pia hii wakati mwingine hupelekea masuala mazima ya kubloko ama kufunga mifumo ambayo inahusiana na unyonyaji wa viambato ambavyo vinahitajika na mwili ama vitamins ama madini fulani. Sasa inatakiwa uweze kuwa makini zaidi kwenye ulaji wa nyama ya kwale, kwa sababu ukizidisha, tambua ya kwamba ni kwamba utakwenda kuufanya mwili wako ushindwe kuweza kupata vile vitu ambavyo ni vya muhimu zaidi katika vyakula tofauti ambavyo unakuwa unakula, na hii ni kwa sababu ina vitu ambavyo wakati mwingine vikizidi inakwenda kufunga kabisa. Ni kwamba unakuwa haupati madini wala vitamini ambavyo vinatokana na chakula fulani ama kitu fulani ambacho unakuwa umekula. Lakini pia wakati mwingine inaweza ikabadilisha mfumo mzima wa chakula, lakini pia na mfumo mzima ule wa haja. Kwa hiyo inaweza ikawa ni haja ndogo ama kubwa, vikaweza kubadilika kabisa, vikawa katika hali ambayo sio ya usawa, ama kwa hali ambayo inatakiwa basi ikaweza kubadilishwa na kuwa hali nyingine ya tofauti. Kwa hiyo inatakiwa ule katika hali ya kuweza kuwa na kiwango, usipitilize sana. Lakini pia hii inaweza ikakupelekea matatizo ya anemia, lakini pia wakati mwingine inaweza ikatengeneza mazingira ya kuwa na mafuta mengi ambayo mwisho wa siku yanaweza yakauzunguka moyo na kupata shida tofauti ama kwenye mwili wako. Lakini pia hii hupelekea kuweza kupunguza kiwango cha presha ya damu, ama ile presha ya kupanda basi inaweza ikashushwa na nyama hii, lakini ikizidi zaidi ni kwamba unaweza ukapelekea ile presha ya kushuka ambayo ikawa chini zaidi. Sasa inatakiwa uweze kula katika kiwango ambacho kinatakiwa ama kiwango ambacho kimebalansiwa ili mambo yaweze kuwa vizuri. Lakini pia wakati mwingine huweza kupelekea matatizo ya Alzheimer, na matatizo haya ya Alzheimer ni kwamba mtu unapata shida katika maeneo yako ya ubongo, ama unapatwa na matatizo kwenye ubongo, na mwisho wa siku unaweza ukaathirika kiakili na kuwa ni mtu ambaye pengine utapatwa na uchizi ama ukichaa. Wakati mwingine inaweza ikapelekea kifo pindi ambapo ubongo utakuwa umeharibika zaidi. Kwa hiyo inatakiwa kula kwa kiasi, usipitilize. Lakini pia imekuwa ikiongeza protini nyingi sana mwilini, kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini pindi ambapo unaitumia nyama hii ya kwale. Kwa hiyo kila kupitiliza basi tambua ya kwamba utaongeza mafuta mengi, protini nyingi mwilini ambayo mwisho wa siku ikizidi itakusababishia wewe kuwa na mwili ambao sio mwili mzuri, ama mwili ambao utaambatana na maradhi mengi ama magonjwa tofauti. Kwa hiyo inatakiwa utumie kwa kiasi, na hii inaweza ikakusaidia. Ndio, kila kitu ni kizuri ambacho kina faida mwilini, lakini haitakiwi kula sasa kwa kupitiliza. Inatakiwa balance ili mambo yaweze kukaa vizuri, na hicho ni kitu ambacho kitakusaidia sana. Niseme asante sana, basi tuweze kukutana katika kipindi kingine cha Afya Time kwa ajili ya kuendelea kujifunza mambo mengi na kufahamu vingi kuhusiana na mazingira yale ya kiafya, lakini pia na mambo ambayo yanaweza yakawa ni vyakula asili ambavyo tukila basi vikatusaidia kuweza kuboresha afya zetu, lakini pia kuongeza kitu fulani katika maisha yetu, hasa upande ule wa afya. Nikushukuru sana, niseme asante, tukutane tena katika kipengele kingine.